Wazungu wanasema new world order, ulimwengu mpya unatakiwa kuzaliwa. Friction unayoiona hii friction ni process ya kuzaa ulimwengu mpya, lakini ili uzae ulimwengu mpya lazima wa control wenye akili, kwa sababu wenye akili watakupinga. Unapowa control wenye akili, unawaingizia vitu ambavyo mwisho wao baada ya muda mrefu utadhibiti fikra zao, utadhibiti maamuzi yao, utadhibiti movement zao, na utawaona popote wanapokwenda. Unawadhibiti. Create a problem, then bring a solution. I say again, intelligence, demonic and satanic intelligence is to create a problem. Unasababisha tatizo halafu unakuwa na ufumbuzi. Nikupe mfano. Mimi hapa sasa hivi tunataka kutoa sadaka sasa hivi hapa, lakini kuna watu tukisema toa sadaka wana 100,000 ndani, watatoa 5,000. Mimi nikitaka nikusachi, kila mtu ni msachi, utakubali? Sikubali. Kwa nini unisachi bwana? Mimi nimekuja kanisani mwenyewe hafu unisachi. Siwezi kukubali. Lakini nikisema hivi, jamani, subirini jamani, hapa tumepokea taarifa za kuaminika, kuna watu 10 humu ndani wana bomu mfukoni, kwenye pochi, wamo humu ndani, tuko kwenye hatari. Kila mtu akae pale pale ulipo. Mashujaa wanapita kumsachi mmoja mmoja. Hujasachiwa pale? Utasema polisi wa hapa wanapita kumsachi mmoja mmoja. Nasema na tumepewa taarifa hili bomu yani ni hatari sana, hautakiwi hata kujitikisa, tulia hivi. Unakuta wale woga amenyosha mkono, sachi baba, sachi baba, pekua na kwenye pochi. Kwa hiyo unachukua hela zote. Ha, kumbe ulikuwa na 100,000. Ndio inaitwa control. Hebu sema control. Na dunia inafanya, inavuvia hofu ili mkubali kuwa kwenye control. It's a control. It's a manipulation. Na kwa hiyo wale ma mastermind wa dunia, ambao dunia ina mifumo, hebu sema dunia ina mifumo. Mifumo ya dunia ndiyo inayosababisha mambo yanayotokea duniani. Wako watu wanao control dunia kwa ajili ya mpinga Kristo ajaye. Lakini pia kwenye Biblia yako mataifa ambayo yamesemwa na Mungu yatafanyika kuwa dawa. Mataifa haya yatainuliwa na Mungu kwa ajili ya dunia, yako mataifa. Na mimi na ahadi ya Mungu kwamba Tanzania ni moja kati ya mataifa ambayo Mungu atatumia. Nina ahadi. Nilihubiri mkutano Tokyo siku moja, mkutano wa zaidi ya watu 8,000. Nikasema hivi, mimi naamini, na sasa hivi nakwambia wewe, naamini watakaokwenda motoni ni wachache, watakaokwenda mbinguni ni wengi. Nachukia sana kumkuzakuza shetani, atachukua maelfu, mamilioni, maelfu, mimi siamini hivyo. Mimi naamini kuna hekima imeandaliwa na Mungu siku za mwisho. Baada ya watu wa dunia kuwa injini zao zimenoki, Mungu atainuka mahali. Wakati watu wote, hebu jaribu kuwaza, nikwambie. Sasa kwa mfano, natoa mfano. Ni mfano tu. Huu ni mfano tu. Natoa mfano, kwa mfano, tuseme kwa mfano, tumechanjwa sote. Lakini kumbe chanjo ina matatizo. Sote tukawa tupo tu nchi nzima tu. Baba, nasema mfano. Nani atasaidia taifa sasa? Si angalau tupatikane ambao hatuchanjwi. Ikitokea la kutokea tuwasaidie. Angalau kuwanywesha uji. Namwambia kunywa uji baby. Nilikwambia usichanje ukanibishia, lakini kunywa uji uko angalau tu, msitulaumu kwamba sisi ni wabaya, ni waasi. Hapana, hatupeni nafasi kwamba jamani nyie chanjweni na nyie endeleeni, lakini sisi hapana, na wale wanaonisikiliza hapana. Ili sasa kama haitatokea hamna tatizo, na sisi tutakuwepo, tutaungana pamoja. Lakini kama ikitokea sasa nyie hamwezi kuna nini, kuna nini, kuna nini, basi tunawasaidia. Ikitokea nyie hamwezi lolote, sasa badala ya Tanzania ife watu hawazaani, wawe wanaozaa basi. Haimaanishi tunachukiana, hapana. Na mimi nawaambia watu uwe makini.
Uwe makini sana. Kama nilivyosema, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wako wanachama wenzangu wananisonga, oh, Gwajima wewe, Gwajima huyu afukuzwe, Gwajima, wanakuwa wanasema hivyo. Na mimi nawaambia hivi, jamani, tumieni akili. Kwa mfano, natoa mfano tu. Ni mfano. Huu ni mfano tu. Kwa mfano tukachanjana sasa hivi wote 2022 wote, alafu kumbe chanjo lina matatizo. Tukafika 2025 wakati wa uchaguzi, watu wote wako hoi. Tutapigaje kampeni? Tutaambiwa si nyinyi chanjo lenu limetuletea mambo haya. Afadhali tugawanyike, wengine nendeni na wengine tubaki, ili kitokea jambo baya tuwatetee. Tuseme jamani, msiwalaumu wale, mimi pia ni mwana CCM, sikuchanjwa, tuendelee na maisha. Lakini tukidungwa wote, kwa sababu Chadema kiongozi wao alisema dunga lazima, ina maana sasa dunga ni wote. Ila mimi na watu wangu na ndugu zangu na rafiki zangu na kushauri usichanjwe.